Niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa, ninakukabidhi wewe Mchungaji Daktari Daniel Henry Mono huduma ya uaskofu wa kanisa lake Mungu leo siku ya Bwana ya 4 baada ya utatu, yaani tarehe 13 Julai mwaka 2025, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Viongozi wetu wa madhehebu ya dini, katika mafundisho yenu endeleeni kuhimiza kuhusu kuzingatia misingi ya maadili kwa wananchi wote, ili waendelee kuepuka mienendo iliyo kinyume. Tuendelee kuimarisha mafundisho ya kiroho na kuwasisitiza kuzingatia sheria za nchi, ikiwemo na yale yote ambayo yanakiuka utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu kwa jamii. Ndugu waumini wenzangu, viongozi wote wa dini, tuendelee kupambana vikali na matumizi ya dawa za kulevya. Jambo hili ni muhimu na naomba nilisisitize kwa sababu athari yake ni kubwa. Matumizi ya dawa za kulevya ambayo yanatumiwa sana vijana wa umri wa kati miaka 25 mpaka 40. Hili ni kundi tegemewa katika taifa. Linapoingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, bangi, mirungi, heroin na dawa nyingine, hiyo shkanka inayopatikana huko Arusha, inakwenda kuharibu uelewa, afya za vijana wetu. Sisi huku Tanzania tunasema tusimamie kupiga vita tena kwa pamoja matumizi ya dawa za kulevya. Viongozi wa dini, naomba sana kwenye hili tushikamane pamoja, tusimamie kupiga vita madawa ya kulevya. Nimeona siku za karibuni mtendaji mkuu Commissioner General Lyimo fanya kazi kubwa ya kukamata wazalishaji, wasafirishaji, wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya. Na tuendelee kuchukua hatua. Na hatua zetu kwa sheria tuliojiwekea leo, tukikuta gari yako inatumika kubeba, tunaibeba na gari yenyewe. Ndio. Tukikuta nyumba yako ndio imehifadhi, tunaibeba na nyumba yenyewe. Taka tuzibe milango yote, na tumeimarisha vituo vyote vya mabasi, mipakani, airport, bandarini na vituo vya reli. Na sasa tumegundua dawa za kulevya zinaingia kwa kuweka mbaya sana kwenye miili ya binadamu waliotutangulia mbele za haki. Zamani mwanzo walikuwa wanatoboa, fanya operation hapa, wanapanua tumbo, wanaondoa matumbo, wanajaza dawa za kulevya, wanabeba mwili, unatoka kwenye nchi hiyo unakuja Tanzania. Tumegundua miili yote inayoingia nchini tunaikagua. Sasa baada ya kuona kwamba tumbo tumegundua kwamba linakuwa na mshono, sasa wanapasua fuvu huku kwenye nywele, afu wanarudisha ili ule mpasuko usionekane. Wanaondoa ubongo na ukokokota, wanajaza dawa. Dunia hii tunakwenda wapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini nataka niwahakikishie serikali iko imara. Tutasimamia. Tutawakamata wote. Na mnajua sheria zetu dawa za kulevya nchini ni ngumu sana. Na tutawapeleka jela. Tumeimarisha kufuatilia mitandao na tumepata mitambo ya kubaini kujua nyumba ipi ina miundombinu, ina dawa za kulevya. Usithubutu kupokea dawa za kulevya kuweka ndani, tutakujua kupitia mitambo yetu.